Ungana na wenzao ulimwenguni kuadhimisha sherehe ya Eid -Ul – Adha ambayo ni sherehe ya kushiriki karamu ya kuchinja kama heshima kwa Mtume Ibrahim aliyejitolea na kumwenzi Mwenyezi Mungu. Mjini Mombasa, waumini wa dini ya Kiislamu walikusanyika katika uwanja wa msikiti wa Umm Kulthum kuadhimisha sherehe hiyo. Aidha, kaunti ya Isiolo sherehe zilishamiri katika msikiti wa Jamia, huku mwito wa amani, ukarimu na mshikamano wa kitaifa ukitawala jumbe za viongozi wa dini ya waumini. Henry Tende anatuletea taarifa hiyo.
Ikiwa ni siku muhimu katika kalenda ya waumini wa Kiislamu, siku ambayo wengi hupata nafasi ya kipekee kushiriki karamu ya pamoja katika sherehe ya kuchinja, maelfu ya Waislamu walikusanyika maeneo tofauti nchini kuadhimisha sherehe hizi. Jijini Mombasa, waumini walikusanyika katika ukumbi wa msikiti wa Umm Kulthum kwa ibada ya sherehe maalum, sherehe iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo gavana mstaafu wa kaunti ya Mombasa Hassan Ali Joho. Wengi waliofika hapa wakielezea furaha na umuhimu wa kushirikisha wasiojiweza katika maadhimisho ya siku hii muhimu.
Leo ndio siku ya kuwakumbuka maskini. Utaona malengo makubwa tumeambiwa tuchinje kwenye siku hii. Kuchinja kwenye siku hii, malengo makubwa na shabaha ni nyama wapelekewe wale ambao kwamba hawawezi kuifikia nyama. Ndio nikasema kwenye hotuba yangu, tuchinjeni na mapema ili tuwapelekeni nyama wakati unaostahiki.
Inataka uchague yule mbuzi ambaye hajaumia, mbuzi ambaye yani labda hajavunjika mguu, na ni mbuzi ambaye ako na afya yake.
Kwenda kuwashauri umma wa Waislamu umoja wao katika hii dunia na kushikana, kushika kizazi katika siku hii njema ya kuchinja, wasaidiane, wawasaidie maskini, mafukara.
Hali haikuwa tofauti kaunti ya Isiolo. Sherehe za kufana zilizowaleta pamoja viongozi wakuu wa dini na waumini kaunti hiyo zikiandaliwa katika msikiti wa Jamia. Wengi walionena hapa wakihimiza Wakenya kuishi kwa amani.
Sisi hapa watu wa Isiolo leo tumefurahi sana, tumeungana na jamii zetu zote ambao wako Isiolo. Leo tunataka tuombe ya kwamba Isiolo iwe na amani, hii mambo ya fujo fujo ambayo tunavamia ikome.
Tusimage damu ya mtu yoyote, tusidamu damu ya Muislamu, tusimage damu hata asiyokuwa Muislamu, kwa ajili ni haramu juu yetu kufanya namna hiyo mpaka siku tutakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile jambo inaendelea ya uwizi ya mifugo, tunasema hiyo ni jambo mbaya zaidi kwa jamii ya Isiolo. Tunasema wajaribu kuwa mbali kutoka hiyo, kwa ajili hiyo ni kitu italeta uchuki kati ya jamii.
Tofauti za kisiasa baina ya serikali na upinzani zikikashifiwa, viongozi wakiomba pande zote mbili kukumbatia maridhiano kwa ajili ya taifa.
Viongozi wetu wakuwe ni viongozi ya kufanya mashauriano, lazima wafanye consultation kitu inaitwa, alafu wakuwe ni watu ambaye wanasikiza. They supposed to listen to the people.
Viongozi wetu ambaye hawako juu ya viti ya utawala, hawako juu ya viti, lakini mbeleni wametutawala, wamekuwa viongozi wetu, lakini sasa hivi wanasumbuana wale ambao wako juu ya viti. Tunasema wapatie hao wale viongozi wako juu ya viti, wapewe nafasi waweze kuweza kutekeleza manifesto yao. Ndio kweli baadaye tunaweza kuwahesabu.
Ama kweli zilikuwa sherehe za aina yake, sherehe ambazo ni kilele cha Hajj kwa waumini wa Kiislamu na kwa ndugu zetu Waislamu tunawatakia Eid Mubarak. Henry Tende, Look Up TV.